Naam, karibu sana katika Chapa za Leo, ikiwa ni Ijumaa nzuri kabisa, na tukupitishe hapa ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi huu wa 5.
Naam, tuanze na kurasa za mbele za magazeti. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Selasini amvaa Mbatia na CCM. Bana, sakata la NCCR Mageuzi bado halijaisha na ndo kwanza limepamba moto. Sasa Selasini anadai wana ushirikiano wa siri, wana ushirikiano na siri. Simbeye ataka apuuzwe kwa uongo, CCM yajibu mapigo. Sasa hapa ananukuliwa Joseph Roman Selasini ambaye huyo alikuwa mbunge wa Rombo. Kwanza alikuwa NCCR Mageuzi akahamia Chadema, baadaye amerudi tena, anasema amerudi tena kwenye chama chake cha zamani. Sasa hapa ananukuliwa akisema kwamba hatuna uwezo wa kumfukuza, lakini tumetaka aitwe kwenye mkutano mkuu kujieleza, ikiwemo uhusiano wake na CCM, na tunaitaka CCM kuacha kuitumia NCCR Mageuzi katika kubatilisha mambo yake na aheshimu vikao, maneno ya Joseph Selasini. Lakini kuna maneno sasa hapa ya Shaka Hamdu Shaka, katibu mwenezi wa CCM, anasema Selasini anatakiwa kuiomba radhi CCM kwa matamshi yake yenye lengo la kupandikiza chuki na kuzorotesha ustawi wa demokrasia nchini. Kwa sasa tuna jukumu la kuunga mkono safari ya maridhiano ya kisiasa. Lakini pia wasomi wamechambua panda shuka ya miaka 22 ya Mbatia kuiongoza NCCR na kusimamishwa. Nafahamu huyu ni mbunge wa kwanza kijana, alikuwa kijana mdogo katika bunge la kwanza la vyama vingi. Nauli mpya na kilio cha mwendokasi ni habari nyingine utaipata hapo. Serikali Ndugai wabeba ndoto ya house girl. Vita ya Gambo na Kiongosi iko moto kwelikweli. Bado kuna vita kati ya mbunge wa Arusha mjini na mwenyekiti wa vijana wa CCM taifa Laban Kiongosi. Bandari kavu sasa zaelemewa mizigo, lakini wadau wafunguka utaratibu wa kikokotoo kipya. Ni mkusanyiko wa habari ambazo ziko hapo.
Kutoka Mwananchi hayo utapata kwa kina zaidi hapo. Tugeukie sasa gazeti la Habari Leo, hapa kubwa likisema neema mafao kwa wastaafu, ndio taarifa kubwa hapa. Na bunge la mpongeza Samia tuzo na ushawishi duniani. DART yapinga pendekezo ongezeko la nauli. Kumekuwa na mchakato pia wa kufanya ongezeko la nauli, lakini bado lipo katika majadiliano, baadhi wakisema sasa iende kutoka shilingi 800 kwenda 1500, lakini wadau pia wakitoa maoni tofauti. Majaliwa apokea maoni ya wananchi kule Ngorongoro.
Ndio.
Tanzania na Canada kushirikiana uwekezaji wa TEHAMA. Mbaroni akidaiwa kubaka wanafunzi ni taarifa nyingine. Na serikali yavuka lengo kutatua migogoro ya ardhi. Lakini kule Zanzibar, Dr. Mwinyi amshukuru mshindi wa tuzo ya Nobel kuitangaza Zanzibar.
Haya bwana, habari ambazo ziko hapo kwenye gazeti la Habari Leo. Sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini. Hivi ndivyo mafao yatakavyokuwa. Kuna tabasamu kununa kwa wastaafu, kuna tabasamu na kununa kwa wastaafu pia. Utaipata zaidi hapo kwa kina na undani wake huo. Sasa jana pia na leo tunashuhudia bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kuna mambo kadhaa ambayo yanatarajiwa kutekelezwa. La kwanza ni urasimishaji wa vijiji 920, lakini pia ofisi 25 za mikoa kujengwa, halmashauri kukopeshwa, utaratibu mpya faini za kodi na kasi zaidi kwenye miradi ya ujenzi. Na hapo ni Angeline Mabula, waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Majaliwa apokea maoni wananchi wa Ngorongoro. Fahamu pia sakata la kule Ngorongoro ikiwa linaendelea. Msajili atangaza hatua mpya sakata la NCCR Mageuzi. Utapata zaidi hapo kwa kina kuhusiana na jambo hili. James Mbatia anasema mimi ni mwenyekiti halali na nasubiri pia baada ya kuwasiliana na msajili, nasubiri kuona ni nini kitafuata baada ya hapo. Lakini Joseph Selasini na kundi na wenzake pia wale wanasema mwenyekiti tumemsimamisha kwanza, na wamempa tuhuma mbalimbali ikiwemo kuwa na uhusiano wa karibu na CCM. Kwa hiyo bado sakata liko la moto kweli kweli, na tunakumbuka naibu msajili yeye alibariki kikao na akasema James Francis Mbatia hatakiwi kujihusisha kabisa na shughuli za NCCR Mageuzi. Nini kitatokea? Tusubiri tuone, bado jambo linaendelea kupamba moto.
Naam.
Naam, tuangalie ukurasa wa mbele wa Zanzibar Leo.
Dkt. Mwinyi ampongeza Profesa Gurnah ni kwa kuiletea nchi heshima kubwa duniani, na tunafahamu yupo kule Zanzibar kwa ajili ya kutembelea nyumbani na amepata pia fursa hiyo baada ya Rais Mwinyi kumkaribisha. Lakini ujenzi bandari mkoani na Shumba mjini kuanza mwezi ujao. Pembe awasilisha bajeti ya kustawisha jamii ni katika mapambano dhidi ya udhalilishaji yakipewa kipaumbele. CCM yampongeza Rais Samia kuing'arisha Tanzania kimataifa, na tumeshuhudia akipokea tuzo kule Ghana, Accra, lakini ya Babacar Ndiaye kwa ajili ya ujenzi na miundombinu kuboreshwa. Pamoja na hayo akitajwa katika moja ya jarida la Times kuwa miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi, na katika watu hao kuna makundi mbalimbali ikiwemo viongozi, yeye pia akiwa miongoni mwa wale ambao walitajwa.
Ndio.
Hayo utayapata kwa kina zaidi katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Tugeukie sasa gazeti lingine.
Naam, tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Bunge lapitisha azimio kumpongeza Rais Samia. Serikali yapandisha pensheni ya wastaafu. Jela miaka 8 kwa kumnyofoa ulimi hadi kumuua. Ngoja nirudie kuisoma tena hii. Jela miaka 8 kwa kumnyofoa ulimi hadi kumuua. Ni habari ambayo utaipata hapo. Hotuba ya bajeti Wizara ya Ardhi na Rais amaliza migogoro ya ardhi kwenye vijiji 975. CCM yaitolea uvivu NCCR Mageuzi. Ni habari ambazo utazipata hapa katika gazeti hilo la Uhuru.
Naam, na ndio gazeti ambalo tunahitimisha nalo kwa sasa, lakini tunakukumbusha ulipie kisimbuzi chako mapema kesho tarehe 28.
Ndio.
Ni tunasema saa kadhaa sasa zimebaki
Tulikuwa tunahesabu siku, sasa tunahesabu saa, na kesho ndio siku yenyewe ya dabi ya Kariakoo. Jiji la miamba litasimama kushuhudia vigogo wawili wa soka nchini wakichuana kunako nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
kule Mwanza.
Na ninasema bwana, kama wanavyosema kwa kimombo, I can't wait.
Ehe.
Siwezi kusubiri.